Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Katika ripoti ya muda utasikia taarifa ya mashambulizi ya pande zote mbili, yali majeshi yote kutoka nchini Urusi pamoja na nchi ya Ukraini, ambapo jeshi la Urusi la ripoti kupangua takribani ndege 20 za Ukraini ambazo zimerushwa siku iliyokwisha kupita. Lakini pia utasikia taarifa ya mashambulizi ya kikosi cha Urusi huko nchini Ukraini ambapo zimeshambulia hasa jamii za mpaka huko Sumy Oblast, lakini pia huko Donetsk zimefanya mashambulizi na kusababisha vifo vya raia takribani wawili na wengine kubaki wakiwa majeruhi. Lakini pia mwishoni wa ripoti utasikia taarifa kuhusu kile ambacho nchi ya Italia imeweza kukifanya kwa nchi ya Ukraini. Karibu sana katika ripoti ya muda huu, lakini pia uweze kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote hizi ambazo JMTV inakwenda kufahamisha uzipate kwa muda mwafaka. Karibu sana katika ripoti ya muda huu. Kulingana na ripoti ya gavana wa mkoa wa Kursk wa kuitwa Alexei Smirnov, amesema kuwa vitengo vya ulinzi wa anga vya Urusi vinadaiwa kupangua ndege 20 za Ukraini zisizokuwa na rubani katika eneo la Kursk ambalo linapakana na nchi ya Ukraini. Alexei Smirnov amesema kupitia jukwaa la kijamii la Telegram ya kuwa vikosi vya Ukraini vinaripotiwa kulenga vijiji vinne kwenye eneo hilo kwa kutumia ndege za mashambulizi zisizo na rubani na helikopta, lakini hakuna majeraha yoyote yaliyoripotiwa. Katika eneo jirani la Belgorod Oblast kwa upande wa kusini mashariki, gavana wa kuitwa Vyacheslav Gladkov alisema ya kuwa vitengo vya ulinzi katika anga za juu vilikuwa vimeshusha malengo kadhaa ya hewa na kusababisha baadhi ya uharibifu kwenye paa za majengo kadhaa. Lakini mpaka muda wa ripoti kutoka ilikuwa bado mamlaka ya Ukraine haijasema chochote juu ya kuhusika kwa shambulio hilo la kurusha ndege hizo. Urusi imekuwa ikiripoti mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani katika mikoa yake ya mpaka kwa miezi kadhaa ya hivi karibuni. Pia Belgorod Oblast, mipaka ya Sumy ya Ukraine, Kharkiv na Luhansk Oblast, madai ya mashambulizi ya maroketi au ndege isiyo na rubani katika maeneo hayo hivi karibuni yamekuwa jambo la kawaida baada ya mashambulizi ya wanamgambo wa Urusi wa Kremlini kuingia maeneo ya mpakani. Naye Michael Carpenter, mkurugenzi mwandamizi wa Ulaya akiwa Marekani katika Baraza la Usalama la Kitaifa, alibainisha mnamo Mei 31 kuwa vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani viliipa Ukraini ruhusa ya kutumia silaha za Marekani kupiga malengo nchini Urusi kwenye mpaka kutoka Kharkiv na Sumy Oblast. Mapema kabla ya hapo, msemaji wa rais wa Ukraini wa kuitwa Serhiy Nykyforov alithibitisha kupitia chombo kimoja cha habari cha Ukraini ya kuwa Washington imeondoa marufuku ya matumizi ya silaha za Marekani zinazotolewa huko nchini Ukraini kwa ajili ya kupiga maeneo ndani ya nchi ya Urusi. Baada ya Urusi kupangua ndege hizo 20 za Ukraini katika anga yake, pia na yenyewe ilianzisha msululu wa mashambulizi maeneo kadhaa nchini Ukraini, ambapo katika mkoa wa Donetsk gavana kuitwa Vadim Filashkin ameripoti ya kuwa vikosi vya Urusi vilishambulia kijiji cha Mykhailivka huko Donetsk Oblast siku iliyopita na kupelekea vifo vya watu takribani wawili na kumjeruhi mwingine mmoja. Na mmoja waliopoteza maisha ni mvulana mwenye umri wa miaka 12. Kijiji cha Mykhailivka kiko katika wilaya ya Pokrovsk ambayo imekaa karibu na mstari wa mbele wa Donetsk Oblast. Jeshi la Urusi lilifanya mgomo huo asubuhi kwa kutumia bomu la angani. Saa 1:30 baadaye pia majeshi ya Urusi yalirudia mashambulizi hayo na karibu majengo matano yaliharibiwa. Mkoa wa Donetsk Oblast unakabiliwa na mashambulizi makali ya Urusi ya kila siku, ambapo mara nyingi zaidi migomo takribani 2000 imekuwa ikiripotiwa kwa siku. Mashambulizi ya Urusi siku iliyopita awali kabisa huko eneo la Donetsk Oblast yalijeruhi watu watano, wawili katika kijiji cha Bilodeske, lakini pia wengine wawili wakiwa katika eneo la Sarizne na mmoja huko eneo la Voviche. Lakini pia haikuishia hapo, vikosi vya Urusi vilipiga jamii saba kaskazini mashariki mwa Sumy Oblast katika mashambulizi 18 tofauti siku nzima, ambapo utawala wa mkoa huo umeeleza usiku wa kuamkia leo ambapo pia imeelezwa takriban milipuko 61 iliripotiwa huko Sumy Oblast kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Kwa siku nzima Urusi ilishambulia kwa uangalifu jumuiya za mpakani kwa kutumia makombora ya mchanganyiko, mizinga na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, ambapo jamii kadhaa ziliona vilipuzi na mabomu ya kutegwa ardhini yakidondoshwa. Yunakivka, Mykolaiv, Kodine, Bilopilia, Krasnopilia, Sredina Buda na Verinka Pisarivka ni moja pia kati ya jamii ambazo zilikumbwa zaidi na mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi huko eneo la Sumy Oblast nchini Ukraini. Lakini hakuna majeruhi au uharibifu kwa miundombinu ya kiraia ulioripotiwa kupitia msururu wa mashambulizi hayo ya Urusi katika jamii hizo za Sumy Oblast. Kijiji cha Kotini chenye wakazi wapatao 2290 waliokuwa wakiishi hapo awali na maeneo ya jirani yalikumbwa na mashambulizi mengi zaidi. Migomo ya Urusi dhidi ya Sumy Oblast imekuwa na madhara zaidi katika miezi ya hivi karibuni, ambapo shambulio la roketi la Urusi mnamo Mei 29 katika kijiji cha Krasnodilya katika Sumy Oblast pia kilipelekea vifo vya raia wawili na kujeruhi wengine takribani watatu. Na kutokana na ongezeko la mashambulizi ya jeshi la Urusi nchini Ukraini, waziri wa mambo ya nje wa Italia wa kuitwa Antonio Tajani amesema ya kuwa Italia itaipatia Ukraini betri ya pili ya SAMP/T, mfumo pekee wa ulinzi wa angani uliotengenezwa na Uropa ambao unaweza kuzuia makombora ya ballistic. Lakini waziri huyo hakueleza ni lini mfumo huo utaweza kuwasili huko nchini Ukraini. Ukraini imeendelea kuwataka washirika wa kimataifa kutoa ulinzi zaidi wa angani kutokana na ongezeko la mashambulizi ya Urusi yanayolenga miundombinu ya nishati tangu mwezi Machi na kuangamiza kabisa mashambulizi angani mjini Kharkiv Oblast. Hapo awali Ufaransa na Italia kwa pamoja ziliipatia Ukraini mfumo wa SAMP/T mnamo mwaka 2023. Mwezi uliopita mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la saba, yani G7, waliahidi kuimarisha uwezo wa ulinzi wa anga wa Ukraini kulinda raia na miundombinu muhimu dhidi ya mashambulizi ya nchi ya Urusi. Mashambulizi ya mapema kabisa mwaka huu dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraini yameharibu mitambo kadhaa ya kuzalisha joto kote nchini, ukiwemo mtambo muhimu wa Trypillia ambao ni wasambazaji wakuu wa umeme wa Kiev, lakini pia Zhytomyr na Cherkasy Oblast. Asante sana kwa muda wako, endelea kuifuatia na kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa ripoti zaidi. Hii ni JMTV.